Unajua, kufaulu kwa mtoto hakuanzii shuleni tu. No, kufaulu kwa mtoto leo nakwambia sasa kunaanzia na wewe mzazi mwenyewe. Mazingira unayoyaweka kwa mtoto, maneno yako unayoongea kwa mtoto ndiyo yanaweza kawa sumu kabisa ya mtoto huyu kufaulu. Hello, mambo vipi? Nipo hapa kwa lengo la kuzungumza na wale wote ambao ni wazazi, walezi au wale wote ambao tunatarajia kuwa wazazi na walezi pia. Ni ukweli kwamba mzazi au mlezi anapokuwa anampeleka mwanawe shuleni huwa ana picha fulani kichwani mwake. Wapo ambao watoto wao wanatamani wawe madaktari bingwa, wapo pia ambao wanatamani watoto wao wawe mainjinia wakubwa tu, lakini pia wapo ambao wanatamani watoto wao wawe ma IT, lakini wapo pia ambao wanatamani watoto wao wawe wanaanga. Sasa kipo kitu kikubwa sana ambacho kina ukweli mkubwa sana ndani yake, na pengine kwa bahati mbaya hujawahi kuambiwa na mtu, lakini leo nitakwambia kupitia maneno yako na malezi yako ya kila siku kwa mwanao, unaweza ukawa kizuizi au unaweza ukawa sumu ya kuipata hiyo picha ambayo unaifikiria kwa mtoto wako. Lakini pia unafahamu kama wewe ndio unaweza ukawa kichochezi cha kwanza kabisa cha mtoto wako kuwa unavyotaka wewe, kuwa daktari bingwa, kuwa injinia, kuwa mwanaanga na kuwa kadiri jinsi unavyotarajia wewe kuwa. Tukizungumzia mtoto kuwa mwanasayansi au mtoto kuwa daktari, ni ukweli kwamba hawezi kuwa daktari kama mtoto huyu hajasoma masomo ya sayansi. Lakini wewe mzazi au mlezi unayenisikia sasa hivi, unajua kwamba wewe unaweza ukawa ndiye chanzo cha mtoto huyu kusoma somo la sayansi au kusoma masomo ya sayansi kwa ujumla, lakini pia kufaulu sayansi, kwa sababu anaweza akasoma lakini asifaulu. Je, unatambua hilo kwamba wewe ndiyo kila kitu wa mwanao kufaulu masomo ya sayansi na kuyapenda kwa ujumla? Sikiliza hii. Siku moja nilipata bahati ya mzazi mmoja kunitafuta na kunipa kazi ya kwenda kumfundisha mwanaye nyumbani kwake. Sasa siku ilipofika kwenda kuripoti nyumbani kwake kwa huyo mtoto, kwa bahati mbaya nilipofika sikumkuta baba huyu, nilimkuta mama wa mtoto. Nilipofika pale nilitiwa mtoto aje tuongee naye, nilijaribu kuangalia na shida gani, lakini mama wa huyu mtoto kuna maneno ambayo aliyanena. Alisema hivi, kwa bahati nzuri mtoto alikuwa anaitwa Angel, kwa hiyo alimuita Angel, njoo, unaitwa na mwalimu, baba yako amekutafutia mwalimu mpya wa physics, njoo ujifunze, pengine leo utaweza kuelewa, maana mwanangu, ninavyokujua akili yako ni kama ya mama yako, physics imepita kushoto. Sasa maneno haya nikawa na ya tafakari sana kwamba kama mzazi wa mtoto ambayo ni mama yake kabisa wa kumzaa anaongea hivi, wewe unafikiri maneno haya yanapandikiza nini kichwani mwake? Sasa ndipo nilipogundua kwamba watoto, kufeli kwa watoto na kufaulu kwa watoto wanategemea sana nyinyi wazazi na walezi wa hawa watoto. Maneno unayoongea mbele yake, matendo unayoyafanya mbele yake yana generate kabisa akili ya huyu mtoto kuja kupenda masomo ya sayansi, kufaulu masomo ya sayansi na kuleta matokeo mazuri kwenye masomo haya ya sayansi. Watoto wetu wengi wanashindwa kusoma masomo ya sayansi na kuogopa pia kusoma masomo haya ya sayansi ni kwa sababu kuna mbegu ambazo zimepandikizwa na wazazi au walezi wa hao watoto kipindi Wanaishi nao. Unajua, kufaulu kwa mtoto hakuanzii shuleni tu. No, kufaulu kwa mtoto leo nakwambia sasa kunaanzia na wewe mzazi mwenyewe. Mazingira unayoyaweka kwa mtoto, maneno yako unayoongea kwa mtoto ndiyo yanaweza kawa sumu kabisa ya mtoto huyu kufaulu. Hebu chukulia mazingira haya. Mzazi au mlezi unaposema, hata mimi nilikuwa siyawezi masomo ya sayansi, kwa hiyo mwanangu usijali, soma tu masomo ya art. Hivi unapomwambia haya maneno, unafikiri huyu mtoto utamjengea akili ya kuweza kuchanganua kwamba yes, hapa nisome masomo ya sayansi au nisisome masomo ya sayansi? Hujui kama unavyoongea tu hivi tayari mtoto wako huyu unamtengenezea kitu fulani kwenye ubongo kinaitwa fixed mindset, yaani mtazamo mgando. Nikisema mtazamo mgando, manake huyu mtoto anakuwa anaamini kwamba masomo ya sayansi haya yote yapo kwenye DNA, yapo kwenye damu, yapo kwenye ukoo. Mfano mwingine, labda unaposema kwamba hata kaka yake alikuwa hayawezi haya masomo, unafikiri mtoto huyu hata kama akipambana kwa namna gani, unafikiri atafaulu haya masomo? Mtoto huyu atabaki anajua kabisa kwamba sasa kama kaka alishindwa, mama alishindwa, mimi kuna haja gani ya kusoma? Kwa hiyo tutafakari sana maneno yetu ambayo tunayoongea tukiwa na watoto. Biblia katika kitabu cha Methali 18 fungu la 21, ukisoma vizuri inatuambia kwamba mauti na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wao wapendao kula matunda yake. Hii ni samara yake, lakini inamaanisha kwamba maneno yako, ulimi wako usipoutumia vizuri kwa mwanao, unaweza ukawa mchawi kabisa mtoto wako kushindwa kusoma masomo ya sayansi, kushindwa kutimiza ulicho nacho kichwani kwako, kushindwa kumfanya mtoto huyu apende masomo ya sayansi. Lakini pia maneno hayo hayo yanaweza akamfanya mtoto akate tamaa kabisa na kumjengea akili ya kujua kwamba mimi sikuzaliwa kwa ajili ya kuwa dokta, mimi sikuzaliwa kwa ajili ya kuwa mtu wa muhimu katika ulimwengu wa sayansi. Siku hizi tunaona AI inakuwa na inaendelea kuja kwa kasi sana. Jamani, nikwambie ukweli, bila sayansi hatuwezi tukapata hii AI ambayo tunaipata leo hii. Siku hizi ukitaka kutengeneza picha yangu mimi bila hata kuniona unaweza kutengeneza. Sasa tunapaswa kupandikiza mbegu nzuri kwa watoto wetu. Mtoto anahitaji kusikia maneno ambayo yanamwambia kwamba ubongo wake ni kitu cha muhimu sana katika dunia ya leo hii. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Timotheo wa pili 1 fungu la 7, hii inaonyesha kwamba unatakiwa uambie ubongo wako kwamba mimi na akili timamu. Kwa hiyo hata wewe mzazi au mlezi unayenisikiliza leo hii, I say, nikusihi sana, nikusihi sana, unapokuwa unakaa na mtoto wako, ukipata nafasi ya kukaa na mtoto wako, na pia ujijengee utamaduni wa kukaa na mtoto wako, kumwelezea ulimwengu jinsi ulivyo, kumwelezea sayansi jinsi ilivyo ya muhimu, kwa sababu ukimwambia wewe ukiwa nyumbani ni very simple kwa mwalimu kumtengenezea mazingira mepesi sana kupandikiza knowledge kwa huyu mtoto. Lakini kama mtoto atakuja anajua kama sayansi kwetu nyumbani kwetu haipo, ndugu yangu, utapambana sana, utamaliza ada ya kutosha, utalipa tuition za kutosha, na walimu watakuwa wanakuja wanapokea hela zako, hawakatai, lakini niamini mimi, hutopata mafanikio ambayo unatarajia kwa mtoto wako. Kwa hiyo leo tumezungumzia maneno na mtazamo wako kwa mwanao. Jaribu kutumia maneno mazuri kwa mwanao unapokuwa umekaa naye karibu. Tumia mtazamo mizuri, mjengee akili kwamba mwanangu, you can change your mindset. Usimtengenezee mindset ambayo ni fixed, manake haiwezi kubadilika.
Sasa kama unatamani mwanao awe na matokeo mazuri, apende sayansi na aielewe sayansi, anza kubadilika wewe mwenyewe. Niamini mimi, ukibadilika wewe, huyu mtoto ataleta matokeo yake. Lakini pale utakapomwambia kwamba wewe hamna chochote, angalau fulani, tayari unamtengenezea akili mbovu sana, unamtengenezea sumu wewe mwenyewe. Sasa ndugu yangu unayenitazama, iwe wewe ni mlezi, ni mzazi, au pengine unatarajia kuwa mzazi au mlezi, ni kaka, ni dada au ni shangazi wa mwanafunzi au mtoto wako, nikukaribishe sana hapa Nkwabi Academy. Mwanao ataweza kujifunza sayansi, hasa somo la physics kwa furaha sana, kwa njia nyepesi mno ambayo hata chukia milele na milele. Nikuombe unitumie ujumbe malezi popote pale utakapoiona chaneli yangu ya Nkwabi Academy ili uweze kupata maelezo kamili ya jinsi ya kumsaidia mwanao akiwa yupo nyumbani bila shida yoyote. Pia usisahau kubonyeza subscribe na follow Nkwabi Academy ili uwe wa kwanza kupata video zetu zaidi. Karibu kwenye video inayofuata ambayo tutaenda kuzungumzia zaidi ubongo wa mwanao, kwamba yote unayoyafanya kwenye ubongo wa mwanao unatengeneza kitu gani kibiolojiko. Kwa hiyo napenda sana, karibu Nkwabi Academy, ufurahie maisha ya sayansi, ujue maisha ya sayansi, lakini pia usisahau kama hapa ndipo sehemu tunaposafirisha physics kutoka darasani mpaka mtaa. Asante sana, napenda.